Simba. Na sasa hebu tuangalie CV ya Radhi Jaide. Alizaliwa Agosti 30 mwaka 1975. Alishawahi kuwa pia mmoja kati ya wachezaji wa timu ya TUNISIA akicheza kama beki wa kati, lakini pia alishawahi kuwa kocha wa vijana chini ya umri wa miaka 23 Southampton, lakini pia akawa kocha mkuu kwenye timu moja inaitwa USL Champions, lakini pia baadaye alishawahi kuwa kocha mkuu wa Esperance de TUNISIA, usio? Jina kamili anaitwa Radhi Ben Abdelmajid Jaid. Alizaliwa kama nilivyokuambia tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 1975. Hadi hivi sasa na umri wa miaka 48. Sehemu alilozaliwa ni TUNISIA, lakini pia nafasi yake ambayo anacheza ama alishawahi kucheza ni central back, yani kama beki wa katikati. Lakini mwaka 1988 hadi 92 alikuwa Stade Gabèsien. Mwaka 1992 hadi 93 Esperance de TUNISIA. Lakini pia mwaka 1993 hadi 2004 alikuwa Esperance de TUNISIA akiwa kama miongoni mwa wachezaji ambao walicheza michezo 288 akifunga magoli 20. 2004 hadi 2006 akaichezea Bolton Wanderers ya Uingereza kule ama ya ligi kuu ya ilikuwa miongoni mwa timu ambazo zinasumbua sana EPL, English Premier League, akiwa amecheza michezo 43 akifunga magoli 8. Mwaka 2006 hadi 2009 Birmingham City ambayo pia na ni timu kutoka EPL ishawahi kushiriki vizuri kabisa tu, alicheza michezo 86 akifunga magoli 6. 2009 hadi na 12 akaichezea Southampton akicheza michezo 58, magoli 4. Kwa hiyo jumla amecheza mechi 475 na jumla ya magoli aliyofunga ni 38. Lakini kwenye timu ya taifa ameweza kuichezea TUNISIA kuanzia mwaka 1996 hadi 2009 akiwa amecheza michezo 105 akiifungia timu yake ya taifa magoli 7. Sasa akiwa kama kocha aliweza kuzifundisha timu tofauti tofauti. Mwaka 2017-19 aliweza kuifundisha Southampton chini ya umri miaka 23. 2019 2020 akaifundisha Hartford Athletic. 2021 akaifundisha Sako Brugge akiwa kama assistant msaidizi. Lakini 2021 22 Esperance de Tunis. Mpaka sasa Simba wakiwa wameamua kumfuatilia, basi hapo ndo alikopita mtaalamu anaitwa Radhi Ben Abdelmajid Jayid. Mimi sina la ziada, asante.